Yes, uhali gani mwana michezo, uhali gani mwanafamilia wa Soka Safi TV. Ni wakati mwingine tunaenda kuangalia yale yaliyojiri kunako michezo. Kubwa ni kupita pita katika vichwa vya magazeti. Lengo na kawaida yetu ni kuhakikisha kwamba tunakuburudisha, tunakuhabarisha mwanafamilia wa Soka Safi TV. Kubwa ambayo inaendelea sasa hivi ni swala la Simba na kocha Mgunda. Kumbuka kocha Mgunda alikuwa katika kikosi cha Coastal Union, lakini hapo jana ameweza kujiunga na kikosi cha Simba kwa muda, lakini huku klabu ya Simba jana ikiondoka hapa nchini Tanzania kuelekea nchini Malawi kwa ajili ya mchezo wao wa kimataifa wa klabu bingwa barani Afrika. Hizo ni habari ambazo zipo katika magazeti hii leo Septemba 9. Kumbuka Soka Safi TV ndipo sehemu pekee ambapo utapata habari za uhakika za kimichezo. Lakini sasa naenda kukupitisha katika vichwa mbalimbali vya magazeti ili uweze kuburudika na kuhabarika pia, mwanafamilia wa Soka Safi TV. Kubwa kabla tujaendelea na yote, nikupitishe katika magazeti, tukiwa na magazeti mbalimbali ambayo nimekuandalia siku ya leo, tukiwa na gazeti la Mwana Sports, lakini huku tukiwa na gazeti la Nipashe, pia tukiwa na gazeti la Raia Mwema na magazeti mengine mengi. Lakini tukapite pite kunako magazeti tujue nini kimejiri. Hapa inakwambia kwamba Liverpool kuwa na msimu mbaya, kuambia Watanzania wahamasika tamasha la burudani. Maamuzi magumu Simba, huku inakwambia kwamba Mo Dewji kumpambanisha ulingoni Ibra. Lakini huku inakwambia kwamba Chelsea yamfuta kazi Tuchel. Lakini huku inakwambia kwamba Nipashe inakwambia kwamba Mgunda afunguka, Simba itapambana. Wamesema amekiri kibarua kigumu Malawi, huku Phiri akitamba ataendelea huku Phiri akitamba ataendelea kupachika. Yes, lakini hapa inakwambia Azam yairejesha Yanga darasani. Yes, lakini hapa inakwambia kwamba Nabi apata ukuta mpya wa CAF, ajipangia kwa saa moja na Mayele Aziz Ki. Yes, lakini hapa mbia warete Simba mzuka mwingi watengewa mihela. Yes, hapa inakwambia kwamba Machare ya mcheza Ateta, kunakwambia kipa la Azam bara. Hapa nakwambia kwamba sare za vigogo Singida Tanga Stars kazini COSAFA, huku kwambia kwa Mgunda tulieni muone. Naam, hayo ni magazeti ambayo nimekuandalia siku ya leo, mwanafamilia wa Soka Safi TV. Kumbuka sisi kawaida yetu na wajibu wetu ni kuhakikisha kwamba tunakuhabarisha mwanafamilia wa Soka Safi TV ili uendelee kuburudika na kupata habari mbalimbali za kimichezo. Kumbuka NBC Premier League inaendelea, lakini huku tukisubiria kwa hamu michezo ya klabu bingwa barani Afrika ambapo inaanza tarehe 10 ambapo Yanga dhidi ya Zolani FC nchini Sudani Kusini ni tarehe 10, huku tarehe 11 Simba dhidi ya Nyasa Big Bullets nchini Malawi. Naona kabisa ni vilabu ambavyo ni vikubwa, lakini kwa status ya vilabu vyetu hapa Tanzania kabisa vina nafasi kubwa kufanya vizuri katika michuano ya kimataifa kwenye hii raundi ya kwanza. Naam, kama ni mara yako ya kwanza kutembea chaneli hii mwanafamilia wa Soka Safi TV, nikukumbushe usisahau kusubscribe, kulike, kushare na kucomment ili wa kwanza kuzipata taarifa zetu za kimichezo kila tunapoziweka kwenye channel yako pendwa hii ya Soka Safi TV. Karibu tena kwenye vipindi vingine.